Hello wapendwa wangu, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace Bimz na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi za mwili wetu. Kwanza mnisamehe sana kwa ukimya muda mrefu, ilikuwa ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, lakini tumerudi kwa kasi ya 4G na nimerudi na vitu vingi sana ambavyo ni vizuri kwenu, naamini mtafurahi. Na nawaombeni sana wale ambao mmekata tamaa kwenye nywele zenu au ngozi zenu, basi mwanze upya, mwanze na mimi, naamini mtapata matokeo mazuri na yenye kufurahisha. Okay, lakini pia kwa wakazi wa Moshi wote tumekuja na kitu kizuri, tumekuja na saluni nzuri ya nywele asili Natural Hair Moshi. Ukiandika Instagram Grace Bimz Natural utaipata. Tunatoa huduma zote za natural hair kuanzia kusuka, kuweka steaming, ushauri na kila kitu kuhusu natural hair tunakifanya. Kwa cha kufanya, karibuni sana muweze kuhudumiwa. Pia tuna bidhaa zote, hizi hapo ni sample, lakini ni nyingi sana za nywele asili na tunatuma mikoa yote Tanzania, japo Dar es Salaam tuna wakala. Namba ya wakala nitaiweka hapo kwenye description box ili muweze kuiona, kwa sababu bidhaa ni muhimu kwa kila aina ya nywele, basi tujitahidi kupata bidhaa zote za asili kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni mkazi wa Moshi, karibu sana uweze kuhudumiwa. Okay, kama nilivyowaambieni kwamba nilikuwa busy, ni kweli nilikuwa busy sana, lakini pia nilikuwa najitahidi kupata muda hata kidogo wa kuhudumia nywele zangu, japo sio muda mwingi, ni muda kidogo tu. Siku nyingine nakosa muda, sometimes napata, lakini nilikuwa najitahidi pia vitu vya muhimu vya kila siku lazima nivifanye. Unyevu lazima niweke kila siku, ratiba yangu ya kuosha na kuweka steaming nilikuwa najitahidi kuifuata, japo muda mwingine nakosa, lakini nilikuwa najitahidi. Sawa. Kwa hiyo leo nafundisheni namna kuosha nywele zenu za asili kwa ufasaha na kuzihudumia. Zoezi zima la kupaka mafuta, zoezi zima la kuzinyoosha na vitu kama hivyo ili muweze kufurahia. Kitu cha kwanza inabidi uwe na haya mafuta ya hair growth oil. Ni mafuta ya hair growth ambayo yamechanganyika mafuta ya aina nne: mafuta ya nazi, mafuta ya olive, mafuta ya jojoba na mafuta ya chai ambayo tunapaka kwenye ngozi ya kichwa pekee. Haya mengine ni mafuta ya mnyonyo au black castor oil, tunapaka kwenye nywele peke yake. Kama haupendi harufu ya black castor oil, basi inabidi upate yellow castor oil kwa sababu castor oil ni muhimu kwenye nywele zetu. Na kitu cha mwisho ni hii African Shea Butter kama unavyoiona hapo kwenye video. Ni kitu cha muhimu sana. Yaani ni bora ukose vitu vingine lakini shea butter uwe nayo. Ni muhimu sana kwenye nywele zetu. Na kitu cha mwisho ni sabuni yetu ya kuoshea nywele ambayo ni African Black Soap. Na imani wengi mtakuwa mnaifahamu sabuni hii. Okay, basi kitu cha kwanza kabisa tunaanza kuosha nywele kwa kutumia shampoo yetu ya Black Soap. Ni shampoo nzuri sana ambayo inatakasa nywele zetu na kuacha ngozi ikiwa na mafuta yake ya asili. Shampoo zingine ni nzuri lakini zinatoa mpaka mafuta ya asili kutokana na kemikali zilizopo. Lakini hii mafuta ya asili yanabaki, hivyo nywele zinakuwa vizuri. Matatizo ya ngozi, ukavu wa ngozi hautokuwepo kiasili. Ndio maana siku hizi mimi napenda kutumia hii African Black Soap, na zote hizi zipo kwenye store yetu. Kwa hiyo wasiliana nasi japo zipo kwa uchache, uweze kujipatia yako. Na unavyoosha nywele zako hakikisha unasugua ngozi ya kichwa vizuri, ni muhimu, ndipo uje kwenye nywele. Na baada ya kuosha, mimi nimetumia kitaulo lakini ni kilaini. Usipende kutumia taulo sana, lakini kama ni yale malaini ni mazuri kutumika. Kama ni taulo yale magumu ambayo ni magumu na kakamaa, hapana, usitumie kwenye nywele zako. Ila ni vizuri ukatumia kanga au kitisheti, inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi kutokana na sehemu niliyopo kwa leo, nimefanikiwa kupata taulo kama hivyo mnavyoona hapo kwenye video. Hatua ya kwanza, unachambua nywele zako mpaka zilainike zote. Okay, basi baada ya kuchambua nywele zako na zimelainika vizuri kwamba ukiingiza kidole hivi kinapita, hapo ndo unakuwa umejua kwamba nywele zimelainika. Kinachofuata, tunapaka mafuta kwenye ngozi ya kichwa. Hii ndio ile hair growth oil ambayo ni muhimu sana. Mafuta kwenye ngozi ya kichwa ni mepesi kwa sababu hayataki kwenda kuziba vitundu vya nywele vya kutokea kwenye, ya kupitisha nywele vile, vinatakiwa viwe wazi. Kwa hiyo mafuta haya ni muhimu sana na yanarahisisha ukuaji wa nywele zako. Hakikisha unapaka kila kona ya ngozi ya kichwa, kisha unajimassage vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Kujimassage kunarahisisha Vijitundu kufunguka vizuri ili nywele ziweze kuota na uweze kupata matokeo mazuri. Baada ya hapo tunapaka sasa mafuta ya mnyonyo. Mnyonyo ni mzito, upo kama asali. Kwa hiyo tunapaka kwenye nywele na sio kwenye ngozi ya kichwa. Unapopaka mafuta mazito yote yale kwenye ngozi ya kichwa, basi yanaweza kwenda kuziba vile vitundu vya kupitishia nywele na mwisho wa siku nywele zikatoka polepole, yani zikarefuka taratibu. Kwa hiyo haya hapa tunapaka kwenye nywele peke yake. Mafuta ya mnyonyo ni mafuta muhimu sana sana, kwa sababu ndo mafuta pekee mazuri kwa ajili ya nywele zako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na mafuta ya mnyonyo. Kama hupendi haya meusi, basi pata ya njano. Haya, na kitu cha mwisho kabisa ambacho utapaka kwenye nywele zako baada ya kupaka castor oil, tunapaka hii shea butter. Shea butter ni muhimu sana kwa sababu ndo kitu ambacho kinatunza unyevu kwenye nywele zako. Na kama unavyofahamu, nywele ili iweze kukua inahitaji unyevu wa kutosha. Na baada ya kuweka unyevu, kama mlivyoona nimeweka unyevu wa maji, kuna unyevu wa mafuta. Kitu ambacho kinakuja kutunza ule unyevu ni hii shea butter. Pia inalainisha nywele, inafanya iwe laini sana, nyepesi, yani sio nyepesi, ni nzito lakini ni nyepesi kuchana kama unapenda kuchana, lakini usipende kuchana nywele zako za asili. Inakuwa ni laini, inachambuka, haijifungi, yani haikatiki. Hiyo ndo kazi kubwa ya shea butter. Na kitu cha mwisho inabidi uwe na huu uzi, kwa sababu uzi ndo kitu pekee ambacho kinatumika kunyoosha nywele zetu za asili, na utumie kishanuo cha plastic, usitumie cha mbao. Sawa eh? Basi baada ya hapo zoezi ambalo linafuata ndo kama mnavyoona hapo kwenye video, nitajifunga mabutu ya uzi ya kunyoshea, wala sio ya kupendeza. Ni kwa ajili ya kunyoosha nywele zangu basi. Kwa hiyo hakikisha unachana butu lako halafu unazichambua tena nywele kwa vidole vizuri sana mpaka uone ni zimelainika. Baada ya kuchambua, yaani usione vivu kuchambua, chambua chambua chambua, zilainike. Hapo ndo zitakuwa tayari. Pia hakikisha mafuta yametosha, shea butter umeweka ya kutosha, ndipo ufunge mabutu ya uzi kama unavyoona ninavyofanya kwenye video yangu. Haya mabutu ni mazuri sana. Usitumie umeme kwenye nywele zako za asili. Zitakuwa nyepesi, zitakuwa weak, yani hazina nguvu, na baadaye zitaanza kunyofoka taratibu mpaka zitaisha. Okay, basi baada ya kumaliza kufunga uzi wetu, unaona nywele zangu ndo zimekuwa hivyo na urefu wake ndo huo. Kwa hiyo ukija kufumua baadaye utazipenda. Zitakuwa zimejaa vizuri sana na zimenyooka vizuri, hazikusumbui pia kuchana kwa sababu umezichambua vizuri kwa mkono kabla hujafunga mabutu ya uzi. Pia shea butter itafanya kazi yake vizuri, nywele hazitouma. Kwa hiyo ukifanya hivi kila mara unaposha nywele zako, hakika hakuna nywele ambayo haitaacha kukua. Lakini zingatia unyevu ni kila siku ndio kwa Mungu inabidi uweke. Sawa wapendwa? Okay, basi jioni nitoa mabutu ya uzi, nikaamua kujisuka twist tena kubwa kubwa nene nene kama hivyo. Basi ni nywele zangu tu, sijaongeza kitu chochote kile. Kwa hiyo wapendwa, nawapenda sana, nimerudi. Na kama mtu una swali lolote lile kuhusu matunzo ya nywele, naomba ucomment kwenye video hii, na kwa mahitaji ya bidhaa basi wasiliana nasi kwa namba za simu ambazo naziweka hapo chini kwenye comment, na tunatuma mikoa yote ili uweze kufurahia matunzo ya nywele zako. Kwa heri mpaka siku nyingine.